Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Mange Kimambi leo kuja kumwongelea mwanadada Tanasha Donna Oketch baada ya Tanasha kuonekana yupo kwa Alikiba na mambo yote ni yente yente.
Sawa sawa. Mambo ni burudani, bulbul.
Na jamani, hii ilikuwa ni juzi kwenye event ambayo alifanya Alikiba kule Kenya ambako alikuwa na listening party albamu yake.
Okay. Sawa.
So Tanasha Donna Oketch akawa ni miongoni mwa watu ambao walialikwa pale.
Kweli.
So Mange Kimambi bwana hapa amekuja na kupost hiyo video, alafu nakuja na kusema Aisha Buheti, umeona eh? Wewe umeenda Wasafi na sisi tumeleta kitu kikali, tena kikali kweli kweli.
Huyu ni manake anaingia kama shabiki wa nani wa I say Kings Music. Ni ile lebo moja zimekaa kichwani ni WCB Konde Gang, yani hizi hawaziko hapa. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba shabiki
Wewe si ndio timu hao?
ama mimi nashabikia muziki mzuri tu, alafu record label zile mimi nikutajia record label yangu ambayo naikubali, huwezi kuiamini kabisa. Sema kama na hii waga ipo, zipo, lakini mimi ipo na nafuatilia muziki wangu huko. Muziki mzuri.
So Mange Kimambi anasema Aisha Buheti, umeenda Wasafi, si tumeleta kitu kikali ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Akaja akasema Tanasha, hujakosea kwenda kwa Alikiba. Mtu anakupostia mtoto utasema umemlazimisha, wakati watoto wengine anaposti na magazeti juu kama ya Mange Kimambi, alafu akusaidii hata senti moja kulea mtoto. Sasa tunasema hivi, na child support Kiba atatoa kwa niaba ya mdogo wake ambaye ni Diamond Platnumz. Jamani wa WCB hapa tumewapiga na kitu kizito kichwani. Yakaja akasema hii game ni kali sana. Hii game ni kali sana.
Mambo ni moto.
Sasa kwamba hivi Mondi anasema kwamba hivi mudi ya kuwa na timu au kumpenda mtu kindakindaki mnaitoa wapi jamani? Anasema mimi nimejaribu sana kuwa shabiki lakini nashindwa.
Okay, kwa maana yake yeye anajaribu kuwa na yeye kulalia upande fulani lakini anashindwa.
Anashindwa.
Anajaribu kumpenda mtu fulani lakini ngoma inafeli. Kwa anauliza hivi nyie mnawezaje na mimi nijaribu kuwa kama nyie? Kwa sababu mimi najaribu kadri ya uwezo wangu na mimi nimpende msanii mmoja lakini nashindwa.
Mange Kimambi akaja akasema kwamba we naye hujui raha ya maisha ni kuwa na timu. Yaani ukiwa na timu huboeki kila siku kashkash. Hukosi kwamba hukosi wa kumsuta au kusutwa.
Okay, ukiwa na timu makashikashi ya kutosha.
Manake ukiwa na timu manake maisha yako ni mafujo.
Huyo watakuongea hawa na wewe utafikia utapata kagep utaongea. Kwa mfano walikuwa wanaongelewa Konde Gang kwa sababu Harmonize mara kabuma, mara Harmonize ni nini. Kwa kipindi kile wakatulia. Baadaye mkuja Diamond na yeye pia wakabidi wamuongelee. Kwa hiyo ndo raha ya kuwa na timu. Wewe unaongea na anaongea. Hivyo itafika tu, utakubali sure.
Huyu sasa kwamba mimi nimejaribu hadi kushabikia mpira lakini nimeshindwa jamani. Kwa sababu kwamba sana, yani utimu na raha yake hasa wa online. Kwa sababu kwamba tatizo wewe tayari ni stress mwenyewe, yani wewe mwenyewe tayari ni stress tosha.
Okay.
Hapo mwingine anasema kwamba jaribu kusikiliza nyimbo, maneno, clips zake. Je, maneno yana heshima hata mbele za watu wazima? Je, video inasihi kuangalia mbele za watu wazima? Anasema Alikiba anastahili vyovyote kwa sababu vyote hivyo kaweza kuvikidhi.
Navyo. Kwa ngoma nasikiliza mbele ya watu.
Kwamba jaribu kusikiliza nyimbo, maneno, clip zake. Je, maneno yake yana heshima hata mbele za watu? Je, video inasihi kuangalia mbele ya watu wazima? So Alikiba na kila kitu hicho.
Sawa.
Kwa sababu kwamba Mange Kimambi kabisa, yani maisha yenyewe haya ni mafupi kweli kweli. Bila kuwa na timu yako moja ya kushabikia itakuwaje sasa?
Kwa inabidi uchague upande. Kama mimi tafia hapa, nashabikia huyu maisha yangu yote, sitaki kuhama. Kwa hiyo hadi msanii wangu atakapokuja kupata tatizo lolote mimi ndo nitaacha.
Sasa kwamba mwambie kuwa na timu ndo raha, unasuta mambo yakiwa moto moto kwako, unasutwa mambo yakienda freshi kwa mpinzani wako. Anasema it's that feeling of enjoyment, nothing serious though. Akaja akasema kwamba kwa kweli mimi siwezage kabisa kumpenda nusunusu.
Anasema anaingizaga na kutoa kwamba mimi siwezagi kabisa, napenda nusunusu, naigiza na kutoa, staki magonjwa ya presha. Ana maana gani?
Yeah, apendagi nusu nusu.
Okay, anasema kwamba mimi siwezagi kabisa kupenda, kwamba mimi siwezagi kabisa kupenda, napenda nusunusu na au nilikuwa na maisha naingia na kutoka.
Anaingia na kutoka.
Anasema staki magonjwa ya presha.
Maanake akiingia mazima mazima, halafu anayemshabikia ndo akawa na feli siku zote, mwisho wa siku anaweza kaugua bure yani, alafu maneno ya watu anakuwa na chamba anafanya nini, kwa anajikuta anaweza kuumia zaidi. Kwa hiyo ni bora kampenda mtu nusu.
Huyu sasa kwamba hii inaitwa barter trade, hashtag kizee kwa kibiti, kwa kimbiti.
Kwa kibinti.
Okay, mzee kwa kibinti.
Maanake Esha Buheti ni mkubwa, alafu wamebadilishana yani goods to goods kwa kibinti.
Kwamba kizee kwa kibinti.
Kwa hiyo mzee ambaye ni Esha Buheti kaenda Wasafi, binti karudi kwa King Kiba.
Okay. Huyu sasa kwamba ila wote hawana maajabu, nyota zao zimepoa kama mkojo wa ngedere. Anasema bora Mange Kimambi amie Wasafi, Insta itachangamka.
Lakini wote akina Aisha na Tanasha hakuna kitu. Huyu anaitwa Aisha, huyu mwingine anaitwa Aisha.
Huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi zimevuja mama, kasha kutafutia nafasi, ila anangoja wambea watulie kina Polepole na Maria Sarungi, mambo ya nanili mambo ya siasa.
Siasa hayo.
Kwa sababu kwamba yani tena huyu amekomaa, anasema kwamba kwamba yani tena kama huyu amekomaa kweli kweli, alizani akizaa na star hadhi yake itapanda. Umeingia saa kwamba we naye siku nyingine ukiamkaga unaongeaga pumba basi tu, utumbo mtupu ndo nini sasa? Anasema ndo nani kwa kipi hastui wala huyo Tanasha Donna.
Wao ni Wasafi hao, wenye makasiriko yao.
Kwamba wewe unaamkaga siku nyingine unaongea pumba.
Unaongea utumbo tu. Hatari sana.
Kwa sababu kwamba uzuri wa Simba hataki aibu kama wanazopata wakina Jux.
Bando lako tu.
Akilala na mtu lazima akuzalishe ndo akubwage.
Hataki aibu kwamba ulikaa naye muda wote hata kumzalisha hamna, ulipambana ni nini, wenzako kidogo tu amepiga mimba. Kwa waliokaa wote waliowahi kuwa na mahusiano na Diamond kwa muda mrefu, mimba hadi wakina Penny walitoa. Na Wema Sepetu ndo wakubahatika, lakini wengine wote ambao walikuwa wanadumu nao anakaa nao kwa muda fulani, mimba lazima utembe nayo.
Yaani kajamaa kana renga kana shabaha.
Sana. Inaonekana kashikaji kako vizuri sana, yani kako vizuri sana. Kanaingia kwenye siku za ambazo ni hatari tu. Kidogo tu alafu anaenda kushika utumbo, azitoki zile mimba hata ukitoaje.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.